Gilly Bonny Online TV.
Karibuni tena kwenye tukio lingine ambapo tuna mgombea ambaye amekuja ofisini kwetu, ofisi ya katibu mkuu, kwa ajili ya kuja kuchukua fomu za nafasi ya urais. Alitia nia na sasa amekuja kuchukua fomu zake ili baada ya hapa aende katafuta udhamini, na bila shaka naamini mtapata fursa ya kuweza kuongea naye katika harakati zake wakati anaendelea kutafuta udhamini. Lakini kwa leo nimkaribishe tu Advocate Simba, wakili msomi Simba ambaye amekuja kuchukua fomu kwa ajili ya nafasi ya urais. Sasa mmeshaelezwa kwamba atazungumza kwa Kiingereza, lakini pia naamini atatoa ufafanuzi mzuri tu kwa Kiswahili kwa ajili ya consumers wetu wa media za Kiswahili. Kwa nimkaribishe wakili Simba uje uzungumze, waeleze wanahabari na kupitia wao wa Tanzania nini hasa kimekusukuma kuja hatua ya pili kwa ajili ya kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea urais kupitia Chadema. Wakili Simba, karibu.
Mheshimiwa Mkurugenzi, asante sana. Ni furaha kubwa kuwepo tena makao makuu. Nilikuwepo kabla nyumba ile haijaongezwa, wakati ule kina Maulida Komu hapo hapa, kina mzee Victor. Nakumbuka mbunge wetu wa jimbo letu la Kawe, Mheshimiwa Halima Mdee alikuwa nadhani ndio anafanya externship, alikuwa mwaka wa 4 sheria, nadhani alikuwa anafanya externship, hajachaguliwa bado, alikuwa anafanya lakini kwa hayo ni vizuri kuwepo tena hapa. Nishukuru pia wenzangu wa jimbo la Kawe na wakata ya Wazo, kuna viongozi hapa kutoka kote huko. Nawashukuru kwa kuja. Wako hapa, karibuni sana, asanteni kwa kuja kunisupport. Nimshukuru pia katibu wangu wa tawi. Mimi ni mwenyekiti wa Kilima Hewa Juu wa Chadema, kuna katibu wangu ambaye pia amekuja. Kwa hiyo nashukuru sana Dominic kwa kuja, lakini asanteni kwa wote ambao mmekuja. Kama alivyosema mkurugenzi, manake lugha zetu, official languages za nchi yetu ni zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, na ningependa ninavyoongea, manake nchi yetu inasikika sio Tanzania tu, hata kimataifa. Ningependa na wako interested na uongozi wetu. Kwa hiyo ningependa niongee ni address kwa Kiingereza, lakini nitai summarize, nitai caption kwa sentensi moja katika lugha ya Kiswahili pia. Nianze kwa kusoma na inasema na statement yangu ni kama ifuatavyo. Advocate Simba Richmond Mbuteku Neo Akaro is compelled to contest the presidency of the Republic on account of the lacuna existent in the policies of the present administration with regard to the three main problems. In particular, Simba takes issue with the war on graft being led by one who either partook or executed or benefited from the decision to sell government houses to themselves, and who therefore lacks the credibility to lead the said war on graft. As that was a breach of trust, a form of corruption, one would have expected the anti-corruption body to have investigated and intervened. This anomaly is illustrative of precisely what is amiss with the current approach to the vice of corruption. Were PCCB independent, no one would have been above the law. Advocate Akaro Simba Akaro is therefore committed to an independent PCCB, that is one that is removed from under the office of the president and made autonomous. This, together with dispensing with the requirement for consent Of the DPP prior to prosecution. There is, in fact, a model jurisdiction, vis independence of the anti-corruption body, that has held accountable leaders such as Olmert, Ehud Olmert, and Ariel Sharon. The second imperative regards the need for equipoise or balance between the two cardinal principles of democracy on the one hand and development on the other. This is key if we are to safeguard achievements so that they are long-lasting, as alluded to in the African proverb that if you want to go fast, walk alone. But if you want to go far, be inclusive, walk with everyone. As we want to go far, let us not go so fast that we miss the boat. You will recall, after all, that in Adolf Hitler's Germany, the trains ran on time, though he was a tyrant. Democracy and development are therefore two sides of the same coin and must move in tandem. Would you, for instance, regard as legal tender this coin? Would you regard it as legal tender if it were only one-sided? Ingekuwa na upande mmoja tu, ungeihesabu kweli ni pesa halali, legal tender? Ina pande mbili hela. Kwa hiyo tusiwe tu tunaongelea tu maendeleo bila demokrasia. Na nashukuru chama chetu kina jina zuri sana, Chama cha Demokrasia, ndio kitu cha msingi, alafu na maendeleo, kwa sababu ukiwa na moja tu ni ulemavu. Kwa hiyo ni muhimu, it is imperative kwamba democracy and development move in tandem, kwa pamoja. Restoration of Tanzania's international standing is the third issue that the incoming president needs to remedy. A responsible leader would not have retained a regional commissioner in his administration who has been internationally condemned. It is incumbent, therefore, that the respect for and adherence for human rights be the cornerstone of both our domestic and international policies. Navyoenda kumalizia, namalizia kwa ku summarize kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ili ieleweke. Yani mambo yote niliongelea yanaweza kuwa summarized in a sentence. So in a nutshell, Advocate Simba Richmond Akaro Neo is to grant independence to PCCB, to remedy contraction in democracy and to restore Tanzania's international standing. Kwa Kiswahili, wakili Simba Richmond Akaro Neo kuipatia TAKUKURU uhuru, kukuza demokrasia na kurejesha hadhi ya Tanzania kimataifa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo nilipenda kushirikiana na chama changu na wenzetu wa Tanzania wenzangu na internationally pia international community. Kwa kumalizia tu, ningependa pia kuomba chama kwamba kiwe bold, kitake a risk, tusimnominate wale wale, kwa sababu wananchi wamechoka wale wale. Mtu mwingine amekuwa, sio kwamba na criticize mtu yote, najua tuna viongozi wazuri sana chamani na wahusudu wengi. Tundu Lissu mimi nilimkampenia uraisi Tanganyika Law Society, alishinda, nilifurahi sana. Lakini ninachosema ni kwamba wananchi wamechoka wale wale, wamechoka watu ambao wamekuwa wabunge milele, wanasiasa wa siku nyingi. To take a leaf, tujifunze kutoka kwa Mheshimiwa Donald Trump, wananchi walimchagua kwa sababu sio wale wale, hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa governor, hajawahi kuwa US senator, hajawahi kuwa congressman, hajawahi kuwa hata mayor wa New York City. Lakini aliongea kwa kumaanisha, vision yake aliamini, akashare na wananchi, ikaresonate, haikuwa kama siasa kila siku. Kwa hebu to take a risk. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Chadema, Mungu atubariki sote. Asanteni sana, tunachukua nchi mwaka huu. Amina.
Tunakushukuru sana Wakili Simba Richmond Neo kwa hotuba yako hiyo ambayo imetoka kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, na hiyo pia inadhihirisha jinsi ambavyo chama hiki kimekuwa ni chama mahiri na kinatoa fursa za aina mbalimbali. Kwa hatua hii sasa naomba tuweze kufanya makabidhiano rasmi, pewe fomu yake rasmi kwa ajili sasa kwanza kwa ajili ya hatua zingine zinazofuata kwa taratibu za chama. Yeah, yes, this way. Kama mko tayari, tunashukuru. Basi naomba advocate uchukue begi lako na ulionyeshe mbele ya waandishi wa habari angalau kwa size hiyo. Hapo hapo hapo. Yes, yeah. Hapo weke, yes.
Waonyeshe.
Yeah. Weke vizuri. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.